Wakati ule pale Kampala. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo nayakumbuka, lakini kwa experience na uzoefu ndio vitu ambavyo vinaonyesha, yani inathibitika kwamba experience itaendelea kuwa experience. Unamuona Shomari Kapombe penati alivyokwenda kupiga penati ile, accuracy rate, usahihi, yani kwenda kupiga penati sahihi, penati ya mwisho, Watanzania wote wanasubiri yeye ndo aingize hatua ya nusu finali. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha kwanza experience itaendelea kuwa na thamani kubwa kweli kweli, lakini mipango ambayo Simba walikuwa wamejipanga kweli, walijipanga hii mechi wapate matokeo chanya, waweze kuingia kwenye hatua ya nusu finali.
Dakika 90 zilikuwa ni ngumu sana kwa Simba au zilikuwa nyepesi?
Dakika 90 zilikuwa kama ilivyokuwa mechi ya kwanza, kwa maana possession ya mpira uliona Simba anamiliki mpira muda wote, walikuwa wanamiliki mpira, na hata staili ambayo walikuwa wanaitumia Al Masry kucheza muda wote walikuwa na defend, na hata baada ya kufungwa magoli mawili uliona kabisa kwamba Al Masry wanapoteza muda as if kwamba yani confidence wao kwenye penalty, wao walikuwa na over confidence kwamba wamejipanga, kitu ambacho wakawa hata watu wengine, baadhi ya washabiki, hata wachambuzi wana wasiwasi kwamba hawa mbona wanapoteza muda, ina maana kwenye penalty wamejipanga sana. Lakini angalia kwenye penalty unaona kabisa kwamba Simba pia hata kwenye penalty walikuwa wamejipanga na wamefanikiwa kuweza kutekeleza kile ambacho kwa kweli wanaona kabisa kwamba walishafika. Na hii mechi kama hii inathibitisha kwamba Simba yale mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata robo finali, robo finali, robo finali, kuna kitu kikubwa sana wamejifunza, na ndio hata leo wanakuja kuingia na approach sahihi ambayo inakwenda kuwapitisha kwenye hatua ya nusu finali.
Tunaweza kusema kwamba hali ya uwanja imefanya Simba kupata mabao machache leo.
Of course ni kweli hali ya uwanja, ukiangalia kwa mfano movement ya mpira na aina ya mpira ambayo Simba alikuwa anacheza, kama uwanja ungekuwa yani kama maji yasingekuwepo, kuna baadhi ya matukio wangeweza kuyafanikisha kutokana na aina ya mpira ambao Simba walikuwa wanacheza. Kwa hiyo ushaona sio mara moja, sio mara mbili, kuna baadhi ya movement zimeshindikana kufanyika kwa sababu ya mazingira ya uwanja, lakini mazingira ya uwanja ndiyo hata wao pia wale Al Masry nao pia wangeweza pia kunufaika na kama uwanja ungekuwa katika mazingira mazuri, lakini kikubwa kwa Simba ni kwamba style yao of play wameendelea kuwa nayo ile ile, kwa maana ya kumiliki mpira, kwa sababu the best way to defend is to possess. Ndo falsafa yao ambayo muda wote wanamiliki mpira, wanatengeneza chances, ndio pale kwenye eneo la finishing bado, yani penetration passes ilikuwa ni rahisi sana wale kuziba, kitu ambacho kikapelekea mpira kwamba umemilikiwa sana, lakini bado hakukuwa yani zile chances, clear chances bado hazikuwa nyingi sana, kwa sababu wale pia nao walikuwa muda wote walinzi watano walikuwa wanasimama the same line kwenye last line of defense.
Nusu fainali ni dhidi ya Zamalek. Umeitazama Simba leo, wapi waboreshe, kwa sababu tunataka kuiona Simba nayo pia kama Tanzania ikicheza fainali ya mashindano.
Of course eneo ambalo Simba wanatakiwa kuboresha ni eneo la finishing, kwa sababu wamekuwa wakitengeneza nafasi, lakini kwenye kumalizia ndio changamoto. Kwa sababu kadiri mechi zinavyozidi kusogea mbele, huwa mechi zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo kikubwa ambacho, na bahati nzuri Simba uzoefu huo wanao, maana yake ni kwamba wanajua mechi ya kwanza wachezeje, mechi ya pili wachezeje. Kwa hiyo kikubwa ni zile nafasi ambazo wanazotengeneza na kuweza kuzimalizia vizuri.
Asante.
Na ushindi wa leo kwa kumalizia, unaweza ukawa umefungua mlango mafanikio.
Yaani haraka.
Of course, ushindi wa leo kwa Simba umewafungua mlango kuweza sasa kufika, yani kama hivyo wameshaingia nusu finali. Sasa hapa utashi ni wa kufika sasa finali. Kwa kadiri unajua, kadiri unavyozidi kufanikiwa matamanio yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo huu ushindi wa leo kwa kweli utakuwa na manufaa makubwa sana kwa Simba kwa mechi zinazofuata.
Na kocha Fadlu leo ameanza na Dese Mukwala akimwanzisha Ateba nje. Mabadiliko haya yamemlipa kwa kiasi gani?
Mukwala umeona mchango wake aliokuwa nao, sio tu kwa kufunga, lakini Mukwala umeona kabisa mchango wake aliokuwa nao, lakini pia na style yake of play unaona of course, lakini huwezi kumwacha kumtaja Kibu Dennis ambao mchango wake ni mkubwa, lakini kwa jinsi ambavyo mwalimu style yake aliyoingia nao of play kwa kumwanzisha Mukwala, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho Mukwala amekuwa akichangia kwenye movement za pale mbele, lakini pia na kwenye kushambulia timu nafasi ambazo amekuwa akifungua kwa ajili ya kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine.